Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, natumai umeshinda vyema. Naitwa Marie Yambo. Itakuwa ni siku yenye mvua ya kadri hapo kesho katika baadhi ya maeneo ya Mombasa, sehemu za Moyale na vile vile katika maeneo ya Lodwar na viungani mwake. Lakini kwanza kabisa tuangazie usiku wa leo ambapo baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, vile vile katika maeneo kanda ya pwani tarajie kuwepo kwa mvua ya kadri. Ni hali sawia itakayoshuhudiwa katika sehemu za magharibi mwa nchi, hususan sehemu za Kakamega na Kitale na vile vile katika maeneo ya Lodwar, Samburu na viungani mwake, mvua yenyewe ikiweza kuandamana na ngurumo za radi. Tuangazie hali itakavyokuwa hapo kesho, ambapo hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za Machakos, Voi na vile vile katika maeneo kanda ya pwani tutarajia vipindi vya jua kushamiri, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua hususan katika sehemu za kusini mwa Mombasa. Katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutarajia kuwepo kwa vipindi vya jua, japo maeneo ya Moyale kuna uwezekano pia wa manyunyu ya mvua. Lodwar, Samburu na viungani mwake tutaanza siku kwa vipindi vya jua itakayopisha pia mvua katika maeneo machache. Sehemu za Ziwa Victoria hali itakuwa ni ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua. Nyakati za mchana kutakuwa na hali ya mvua katika maeneo kadhaa zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, maeneo ya Kitale na Kakamega. Hali sawia pia inatarajiwa katika maeneo ya Lodwar, Samburu na viungani mwake. Kaskazini mashariki mwa nchi hususan sehemu za Marsabit tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache hususan maeneo yanayopakana na Kenya na Ethiopia na vile vile katika maeneo yanayopakana na Marsabit na Ziwa Turkana. Ukanda wa pwani tutaendelea na vipindi vya jua hapa Nairobi, hali ya mawingu itakuwepo, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Viwango vya joto hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26, 37 katika maeneo ya Garissa, 36 katika maeneo ya Mandera. Basi kwa hayo machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine.